Okay bana, the bad news, yani taarifa mbaya bwana, taarifa inayomuhusu mchekeshaji mkubwa, mchekeshaji ambaye ana sifa kubwa sana hapa Tanzania, yani 255. Bwana, msanii au mchekeshaji wa majukwani, yani stand up comedy, maarufu kama Laugh of Leonardo. Bwana Leonardo leo kimeweza kumpata kitu kibaya zaidi baada ya kuweza kuendelea na ile mwenendo wa kuweza kumuunfollow katika mtandao wa Instagram. Bwana Leonardo ni mchekeshaji wa majukwani, yani kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiingereza ili uelewe vizuri unaweza ukasema ni stand up comedy, yani ni wale wachekeshaji kwenye stage ambao wanafanya vizuri sana. Sasa Leonardo licha tu ya kuwa maarufu, aliweza kusherehesha watu siku ya Mwananchi, yani Yanga Day. Sasa baada ya kusherehesha, Leonardo ilionekana kama amepiga vijembe upande wa pili, yani kwa watani wa jadi, yani Simba Sports Club pamoja na uongozi wake wote. Sasa ingawa alifuata protocol, yani hakuweza kutaja majina moja kwa moja kwa sababu ingekuwa ni kesi nzito, umechafua brand ya mtu. Sasa Leonardo alitumia sanaa kuweza kuwaponda watani wa jadi, yani Simba Sports Club. Aliweza kutupa jiwe gizani, lakini lilimkuta Simba Sports Club. Sasa kibaya zaidi, mashabiki wa Simba kupitia jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Mo, yani ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ameanzisha kampeni bwana ya kuweza kumunfollow Leonardo kwa sababu ni kama aliwazalilisha washabiki wa Simba. Sasa hii imekuwa too much. Bwana, siku ya tarehe 13, siku ya Mwananchi, baada sasa siku ile kupita, siku ya tarehe 14 mpaka 15, hii leo Leonardo bana siku babaki. Siku ya Mwananchi ilikuwa tarehe 12, Si tarehe 12? Okay, bwana, siku ya tarehe 12 ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa. Bwana, siku ya tarehe 12, 13 mpaka leo 14, Leonardo inakadiriwa amepoteza wafuasi zaidi ya 100,000 na ushe. Nikisema 100,000 na ushe, yani 100,000 na zaidi. Sasa hii ni mlipuko, sio kushuka tu kidogo, ni mlipuko wa watu, idadi kubwa ya mashabiki kuweza kumunfollow. Lakini timu kubwa, timu ambayo ilimleta pale Leonardo aweze kuperform, imemuonea huruma, yani Yanga amemuonea huruma sana Yanga Sports Club, yani wananchi. Wananchi nao wamejibu bwana, wameweza kutoa ujumbe wao kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wamesema kwamba hii sio vita, ile ni sanaa. Lakini kama wametaka vita washabiki wa Simba kumunfollow mzee baba ambaye anaitwa Leonardo, basi wananchi wote ambao wanaishi nchini Tanzania, lakini pia na wadau mbalimbali wa soka, wapenzi na mashabiki wa Yanga, inatakiwa kama ulikuwa bado hujamsubscribe mzee mzima ambaye anaitwa Leonardo, basi uende kumsubscribe ili wale 100,000 ambao wamepotea waweze kurudi au waweze kuongezeka mara mbili. Sasa Yanga nao wana kampeni ya kuweza kumfollow Leonardo, lakini pia Simba, baadhi ya watu wa Simba au mashabiki wa Simba wana kampeni ya kuendelea kumunfollow Mr. Leonardo. Sasa katika hii vita nani ambaye atakwenda kushinda? Lakini mimi kwa upande wangu sipo upande wowote ile, mimi nasimama kama ni sanaa, kama sanaa zingine, kwa sababu kuna utani wa jadi hapo katikati. Kwa hiyo kwa upande wangu sio upande wa Basic Super, upande wangu mimi bwana, mimi naona tu Leonardo bana, wasiendelee kumunfollow bana. Ile ni sanaa kama sanaa zingine, unajua kutafuta kipato, ndio maana utakuta watu wengine wanaamua hadi kugalagala chini, kuweza kumkosea mtu heshima, mwisho wa siku imradi tu mkono uende kinywani. Sasa nini maoni yako mpenzi mtazamaji wa soka, lakini pia mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV? Nani ambaye amekosea? Leonardo amekosea au mashabiki wa Simba wamekosea? Drop comment yako katika comment section, call me back OTKI Otiki Classic TZ, Most Genie Talented Master. Bye bye.